Yeah, mko tayari? Asante wanahabari wakuja leo kunitembelea. Kwanza nataka kushukuru wenzangu MCAs wa Khalaba wa Matungu constituency ambao wamekuja leo kunitembelea. Niko hapa na Mheshimiwa Osama wa Kholera Ward, niko hapa na Mheshimiwa Donald Okumu wa Koyonzo Ward na Mheshimiwa Boni wa Namali Ward. Na pia mheshimiwa wenzetu Mheshimiwa Titua alikuwa kwa hapa lakini alipoteza ndugu yake, alipoteza ndugu ya babake, na kesho ni siku ya kutoa maiti, so walikuwa na mikakati ya kupanga kutoa kesho. So ndiposa maybe amechelewa kufika, lakini alikuwa anakuja. So akifika tutaendelea pamoja, asipofika tuko pamoja na yeye. Jambo kuu ambalo limefanya leo muko hapa ni kwa sababu mambo ambayo ilifanyika kule Namali Ward, siku ambayo tulikuwa na mkutano wa maendeleo na gavana wetu na mbunge wetu. Sisi kama MCAs tulikuwa tumepanga ratiba ya kutembelea hizi ward kupeana, kila MCA alikuwa anapeana maendeleo ya ward yake na gavana akizindua hayo maendeleo, na tulifanya vizuri sana kuanzia hapa Khalaba Ward, tukaenda kule Kholera Ward, tukaenda kule Mayoni Ward, tukaenda Koyonzo, tukamalizia pale Namali Ward. Tulipofika pale Namali Ward, kumbe tulikuwa na mheshimiwa mbunge wetu ambaye hakukuwa na haja na maendeleo ya watu wa Matungu, alikuwa na haja ya kuua viongozi wa hapa eneo bunge la Matungu kwa sababu ya siasa duni. Na sisi kama MCAs wa Matungu tulikuwa tunaomba ya kwamba tunataka tufanye maendeleo hapa Matungu pamoja, lakini hilo tendo lilifanyika kule Stendi Chang'aa, tunalilaani kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu hicho kitendo kilikuwa kitendo cha unyama, kitendo cha mauaji. Na mimi kama kiongozi niliangalia nikaona kwa nini mheshimiwa wa wodi ile hangepewa nafasi ili aelezee wananchi wake yale maendeleo alikuwa ameletea na gavana, sababu gavana alikuwa amekuja na maendeleo ambayo ilikuwa proposed na the area MCA. So area MCA alikuwa apewe nafasi aambie wananchi maendeleo ambayo alikuwa amewapangia na amewaletea, lakini kwa sababu mbunge hakuwa na maendeleo yote ya kuambia wananchi, alipanga vurugu ili area MCA asiambie watu wake maendeleo. So hilo ni jambo ambalo tunalaani kama sisi viongozi wa Matungu. Ningependa niendelee sana, lakini wacha niite wenzangu wasema mambo.
Leo tumejumuika hapa kwa Mheshimiwa Osanga kwa kuja kusema pole kwa ile kichapo alipata siku ya ile function tulikuwa nayo governor kule Namamali Ward. Tumekuja kumwambia mwenzetu pole kwa sababu sisi tulipoenda Namamali tulienda tukijua kwamba tunaenda mambo ya maendeleo, hatukujua kwamba tunaenda mambo ya vita. Nataka niombe governor wetu kwamba hawa maofisa wake ambao wanajiita chief officers na mawaziri awatoe kwa mambo ya siasa, kwa sababu haya mambo yalipangwa na some of the chief officers wa mheshimiwa governor ambao wanafanya na governor na wanafanya na mbunge, na iwapo hawatatoka kwa siasa, sisi tutawaimpeach waende nyumbani. Kazi yao wafanye kazi ya serikali, waachie sisi tufanye kazi ya siasa.
Thank you.
Sawa sawa.
Thank you.
Yale mambo tuliona Namamali sio mambo mazuri, na mimi kama MCA wa Kholera ambaye ndio MCA wa governor, nataka niulize governor kwa unyenyekevu, anataka kufanya na wabunge ama anataka kufanya na MCAs? Yale mambo yalikuwa Namamali yalikuwa mambo mabaya sana. Last year tulipoteza MCA wetu wa Khwisero, Mheshimiwa Maloba, katika hali kama hiyo. Mpaka saa hii hatujui kesi imefikia wapi, hatujapata ukweli. Tena tumeanza kuona furuku imeanza hapa Matungu. Sisi wenyewe hatuna security, sisi wenyewe ndio security. Nataka tuombe governor kama ako na mkutano na wabunge wafanye mkutano yao, sisi tusiende huko. Na kama anataka kufanya na sisi tufanye na yeye, na kama ni ngumu, sisi tumefunga nati na tutatembea kama MCAs wa Matungu na tutaenda mbele.
Kama mimi wakati nitafuta kura, nitafuta peke yangu.
Ukweli.
Na kama nataka tena turudi tutafute, kila mtu atafute kura yake, watuambie mapema, tuende tutafute kura yetu peke yetu. But governor atuambie anataka kutembea na sisi ama na wabunge.